Nitafanya kutoa vitu ambavyo vilikuwa vimepandwa kwa hii boma.
So kuna vitu imepandwa.
Kuna vitu, kuna mambo niliwaambia, mambo ni mengi ambayo yamefanywa kwa hii boma. Tutafanya nyuma ya kamera, nitawasafisha, alafu kisha ndio mweze kuchukua hiki chumba, mnaelewa? Kuhusu vile mlichukua gari, vile mlikuwa mnapanga kuwaua, mbona hujamaliza? Mbona maliza yote, tulianzisha, maliza yote.
Sema ukweli juu hata hiyo gari inaniuma sana.
Sasa sisi tulikuwa tunataka tu waende tu, yani safari tu waende wapate accident huko na hiyo gari, waishe tu atuachie nyumba.
Tena yote wataropoka yote.
Hata si hao peke yao. Ah, huko nyumbani watu bana wameteseka huko, tumewakamata hivi. Hata wengine wako sijui wapi huko nje ya Kenya huko USA sijui wapi, hawasaidiki hata wakifanya kazi hakuna kitu wanafanya.
Yako huyu si ndio shangazi
Yaani familia unaroga familia mwenzako.
Eh, tumewa hawezi ishi nyumba kama hii, sisi ushago tukiteseka.
Kwani mnateseka, mnanyeshewa?
Kwani anaishi nyumba kama hii?
Mnanyeshewa ushago.
Hey, kama asaidii watu nyumbani, yeye anaishi aje hivi hivi hapa? Hii nyumba kali hivi na sisi tunahangaika huko nyumbani.
yake ulichukua,
Hata gari watoto hawezi pata, nyumba hata hii nyumba. Hii nyumba tushachukua manguo zake za ndani.
mlimfanyia nini watoto hawezi pata? Mlifanyia nini?
We, Mungu wangu.
Eh, Jesus.
Unajifanya uelewi.
Wa nini wakamba hii mwandu ni yako je na maundu hanti wikoma na mwitu waku gai kumbe wi lesbian.
Eh? Eh, sisi ni Wakamba. Ai.
Jesus ndunia ndi na maundu mwangai wa tei.
Ni? Eh. Si amekuwa mtu wangu.
Na mbona anajifanya basi?
Amekuwa mzuri. Ati anajifanya aelewi lakini ni kama bado hujakuwa vizuri.
Hiyo ndio swali.
Eh? Ni kama hujakuwa kichwa imerudi sawa kweli. So, unanikumbuka?
Sasa huyu ni anti yako.
Eh, huyu ni anti yangu.
Anti yako real.
Nikuulize
Eh, ni anti yangu.
Huyu si mlikuwa naye kwa kitanda.
wewe Dan.
Eh.
Wewe hujaiona huyu kidetu huyu, hujaiona huyu kama anti yake?
Huyu tumedate na yeye miaka kama 2.
Hujaiona huyu kwa familia ama mjaenda meeting?
Ah, sijaimuona, hatujaipatana ile. Lakini sasa kama wanajuana ni anti yake.
Ni mtoto wangu.
Huyu ambaye ndiye shangazi ya huyu, unaelewa? Alikuwa amekuwa mafichoni, sawa.
Okay.
Sasa huyu vyako hivi alipoenda kule kusaka jinsi ambavyo atakavyovuna mali kutoka kwa mchumba wake, unaelewa, alete sasa, ndio akapewa ile jinsi nieleze, unaelewa?
Yes. Yeah.
Sasa kwa sababu hii familia imekubali tatizo la uchawi, sasa huyu shangazi yake akatumwa aje kuvuna kwa huyu mwanaye, unaelewa?
Okay. Sasa familia inavuna kwa familia.
Familia yavuna, unaelewa?
Eh?
Kuna mambo mingi ambayo
Sasa kama familia unafaa kufurahia familia wenzako wakisucceed in life.
sasa hii ndio mambo familia mingi zinapitia huku nje, lakini hawajui.
Kweli.
Hata kuna mambo saizi unajua, kuna maajabu ambayo hujayapata, unaelewa? Huyu ambaye shangazi yake anajifanya hapa hataki kuongea ukweli, atuache.
Umesema unaitwa nani?
Huyu ni Sheila huyu, eh? Anajifanya tu yani haelewi elewi kuficha, atawaambia ukweli sasa hivi tu,
Wewe hujui shosho yake. Wewe endelea kuongea hivyo. Wewe jifanye tu mganga hapa mganga.
unasikia?
Wewe hujui shosho yake vizuri.
Shosho ya nani tena?
Akikuja hapa,
Wewe si ulikuwa kichwa ngumu tukiingia.
Sasa
Mbona unaanza kusema mtasesha?
wewe acheni tu. Nyinyi hamjui shosho yake vizuri.
hebu waambie ukweli sasa, tumesema ukweli,
Kweli gani?
waambie ukweli, waambie mission yenye uko hapa, waambie kila kitu. Tunajifanya ubuji wewe sasa, waambie ukweli. Nataka sasa mpate maajabu yale ambayo familia nyingi zinapitia.
Sasa mtu kama huyo anaweza kaa nyumba kama hii yake huko nyumbani tukiteseka.
Eh, eh.
Hmm?
Wa?
Anaweza aje ishi kwa nyumba iko hivi hivi? Yaani sisi huko nyumbani tunateseka. Kwani yeye ni nani?
So yeye hafai kukaa kwa nyumba.
Hata watoto hawezi pata. Nakwambia ukweli.
Haya ndio mnasikia,
Eh. Hawezi pata watoto. Si mimi ndo najua.
We? Kwa nini siwezi pata watoto?
Hmm? Mimi nilikuwa nimetumwa na shosho yake.
Eh? Wa?
Nishafanya kila kitu.
Kai.
tutafanya kila kitu.
Nishafanya kila kitu. Vitu zangu zote ni zenye nilitumwa nishafanya zote.
Muelezee, si ndio hapo ndio muelezee.
Na mimi nakwambia vizuri, wacha vile unajifanya tu mganga hapo wewe. Shosho yake akikuja hapa, ni wewe na yeye hivi. Wewe jifanye tu kama mganga kashoti wewe.
We?
Wewe jifanye tu yani unajua kila kitu. Nakwambia ukweli. Shosho yake akifika hapa wewe. Sawa mimi.
La, acha tu akuje, lakini waelezee ukweli, waelezee ukweli, waelezee ehe.
Mm. Sawa mimi. Nishamaliza kila kitu.
Umesema chukua kila kitu.
Eh, hata gari, eh, si ndio?
Ehe. Ulichukua nini na nini yake ulichukua?
Eh. Hata gari watoto hawezi pata, nyumba, hata hii nyumba. Hii nyumba tushachukua manguo zake za ndani.
Mlimfanyia nini watoto hawezi pata? Mlifanyia nini?
We?
Eh, Jesus.
Mungu wangu. Eh? Ndio maana nahangaika kupata watoto hivyo siwezi.
Hawezi pata watoto. Hawezi. Mimi nakwambia ukweli, hata panti zake zote zenye huwa anatumia zote.
Tushachukua tukaenda tukalalisha chini ya nyumba.
Parts zake mumeweka chini ya nyungu.
Hawezi pata watoto. Hawezi pata watoto.
Shangazi yako huyu, si ndio shangazi?
Yaani familia unaroga familia mwenzako.
Hawezi ishi nyumba kama hii, sisi ushago tukiteseka.
Kwani mnateseka, mnanyeshewa?
Kwani anaishi nyumba kama hii?
Mnanyeshewa ushago.
Kama asaidii watu nyumbani, yeye anaishi aje hivi hivi hapa? Hii nyumba kali hivi na sisi tunahangaika huko nyumbani.
Sasa si pia wewe uoleke ujenge kwako.
Eh. Si uoleke ujenge kwako.
Naleke na nani? Kwa nini yeye alipata mtu mzuri?
Sasa hiyo maswali si unafaa ulize Mwenyezi Mungu ama daktari?
Eh, unafaa uulize Mwenyezi Mungu hata akupee wako.
Naam.
Kunaenda aje juu kwa sababu mbona ukuwe na wivu na mwanamke mwenzako hadi upelekee
Eh.
Sasa
Tena mtoto wako.
uroge hadi mango zake za ndani.
ona, hizi ni baadhi za familia.
Inabidi, inabidi,
Mambo mingi inapitia mambo kama hii, familia mingi zinapitia mambo kama haya.
Kweli.
Unaelewa?
inabidi,
Ati inabidi
Sasa hiki ni kama kioo.
inabidi, inabidi.
Wivu, huyu ako na wivu. Kweli mmenihangaisha sana.
Yeah, na bado
Mpaka sipati watoto, bwanangu ananiacha kwa sababu yenu.
na bado.
Okay, bado ndio mwanzo. Nakwambia kuna maajabu hapa hujaona. Endelea, endelea, endelea.
Nini? Sasa anajifanya. Yeye anajifanya nini? Eh? Kwa nini wewe umefanyia nini bwanako? Umemfanyia nini? Si umemfanyia zuzu.
Nimemfanyia nini?
Hata kazini hata apandishi cheo. Hmm? Si umemfanyia nini?
Mimi.
Si ndio? Unajifanya nini?
Mimi ndio nimemharibu.
Si ndio? Wewe sasa muangalie hata vile yako. Yeye kazi yake ni Hmm?
No wonder, no wonder hata job nimekuwa nikimtetea.
Hmm?
Nashindwa shida iko wapi? Hata kazi yake hata ameambiwa yuko karibu kufutwa. Hata ndo nashindwa shida iko wapi?
Unajifanya sasa unajifanya.
Karibu huyu anafutwa kazi.
Imagine.
Wewe ndio uliniambia tuchukue manguo zake za nini? Zenye za kazi tupeleke kwa uganga.
Oh, ndio maana sasa unaniendea.
Si ndio? Si wewe ndio uliniambia tupeleke.
Ndio maana unaniendea.
Si wewe ndio ulisema tuchukue manguo zake za kazini.
Si wewe nimeishi na wewe hapa kwa hivyo ndio maana unaniendea.
Ulisema tuchukue, ulisema tu wewe mwenyewe.
Ndio maana sizai. Ndio maana siwezi zaa.
Acha mambo ya kuzaa hata kujifanya.
Eh.
Wewe ongea ukweli, ulifanyia nini mwenzako? Hmm? Fanyia nini mwenzako? Hata shule yenye alikuwa huko ameweka huko nyumbani. Unakumbuka?
Ni mimi nimemharibu.
Ulifanyia nini?
Ni mimi nimemharibu.
Si ndio?
Kuna shule alikuwa ameweka
Enda ukachota mchanga. Huyu alienda nilimtuma akachota mchanga akakuja nayo.
mchanga mkapeleka wapi?
Tukafanyia mambo, hiyo shule ikaisha.
Sasa alikuwa anajenga shule mmeimaliza.
Ilikuwa na watoto. Huyu ni nani? Aliniambia twende tuchote mchanga, tukaenda. Yeye alienda kuchota.
Hii inamaanisha tulikuwa na wewe.
Tukakuja tukaharibu.
Si ni wewe.
So mlimharibu mkiwa wawili.
Si tulikuwa na nani kachota? Si ni yeye alichota?
Hey,
Yeye mwenyewe tu alichota.
Nakwambia kuna mambo bado, mambo.
Jesus Christ.
Mambo ni mengi.
Hata kama si huyu kukuja hapa. Eh? Huyu tungefukuza huyu achwe hapa. Mimi nakwambia ukweli.
Hey.
Eh, anajifanya hapa kila kitu anajua, hakuna kitu yenye hajui.
Sasa unataka wewe nikuulize. Vile unajifanya mzuri unataka pia uoleke kwa hii boma.
Imagine.
Sio si maswali ya kuniuliza.
Unataka uoleke hapa.
Ni kama anaitaka.
Mimi nasema ile kitu yenye iko saa hii.
Ni kama pia yeye anaitaka.
Hmm? Mimi nasema ile kitu yenye iko saa hii.
Si unasikia vile anaongea
Hata acha kushinda.
Unasema kitu iko.
Hebu yeye ongea ukweli sasa anajifanya nini? Si yeye anajua ukweli yake. Wewe unaangalia tu bibi yako unafikiria ni mtu. Unamwangalia tu unafikiria ni mtu hapa. Hapa huna bibi, mimi nakwambia ukweli. Hapa huna bibi. Pesa yako inaendanga wapi? Kila saa magonjwa. Kila saa sijui nini. Kila siku pesa. Na ikusaidii. Wewe unakuanga na pesa kweli? Mshahara wako unapelekanga wapi?
Ni ukweli, mimi nashindango pesa inaendanga wapi? Kila time tu nakupea pesa. Unaniambia hujui umefanyia nini? Saa yote tu ni kuniambia magonjwa, sijui nini, sijui nini. Shule ndo hiyo hiyo academy mulifunga. Kwani ni nini inaendelea?
Mambo ndio hayo. Wewe sikiza tu, sasa mambo ndio hayo.
Wewe endelea kuropokwa.
Watanena yote, wataropoka yote.
Hata si hao peke yao. Ah, huko nyumbani watu bana wameteseka huko. Tumewakamata hivi. Hata wengine wako sijui wapi huko nje ya Kenya huko. USA sijui wapi. Hawasaidiki hata wakifanya kazi, hakuna kitu wanafanya.
Unasikia?
Eh, tumewashika hivi.
Pale mlikuwa mnaelekea.
Eh.
Yaani daktari ameanza kuropokwa hadi ameropokwa ya wengine nje.
Nakwambia wote waambie ukweli wote.
Eh,
So mnaharibu watu hadi nje ya Kenya.
kabisa.
Hiyo ndio kazi yenu.
Tumewakamata hivi.
Na wewe inakusaidia nini sasa?
Inanisaidia, si mimi napandishwa cheo.
Oh, unapandishwa wapi sasa?
Eh, napandishwa cheo kwa kazi yangu.
Sasa wewe nikikuuliza hapa unafanya kazi gani?
Kazi yangu yenye nileta hapa na ndio nafanya, na ndio naendelea kufanya na nitafanya na nitaendelea kufanya.
ya kuharibu.
Kazi ina jina.
Hiyo ndio kazi, si ni yangu, si ni uchawi.
Uchawi.
Eh, lazima nifanye.
Umejikubali. Jesus.
Kweli kuna uchawi.
Hizi vitu kumbe zina exist.
Ndo maana
Na hakuna siku utapandishwa cheo.
Unasikia?
Mimi sikudanganya, hakuna siku utapandishwa cheo. Uko hivi hapa tu.
Atapandishwa maana leo tumejua ukweli.
Hakuna ukweli. Ukweli gani?
Si tumejua, tumesema ukweli.
Ukweli si hata unaujua, unajifanya nini na
Si umeongea ukweli.
Hujamwambia mbona hujasema kuhusu vile mlichukua gari, vile mlikuwa mnapanga kuwaua, mbona hujamaliza?
ulichota mchanga?
Mbona maliza yote. Si ulianzisha, maliza yote.
sema ukweli juu hata hiyo gari inaniuma sana.
Sasa sisi tulikuwa tunataka tu waende tu, yani safari tu waende wapate accident huko na hiyo gari. Waishe tu atuachie nyumba.
Ui, ui.
Mm.
Sasa ndio hayo,
Ni nyumba tu tulikuwa tunataka. Kuna kitu kingine.
ndio hayo.
Na ulipata.
Gari tulikuwa tunataka iende tu imalizie, wamalizie huko.
Sasa gari mlipeleka kwa mission ya kupata accident.
Ndio hiyo sasa.
We, na uko proud.
Na unaiona hapa?
Hata pikipiki ndio hii imelazwa hapa.
Iko wapi?
Hii pikipiki nani si uniambie pikipiki ilikuwa ikuwe kazi.
Haifanyi kazi, haifanyi kazi.
Ilikuwa ya kazi, sina
Sasa mbona umeilalisha hapa?
Gari inafanya kazi wasaidie.
Linda, hii pikipiki inafaa nini hapa? Sinafaa kuwa kazi.
Eh, lakini sasa haifanyangi kazi.
Kwa nini?
Ilikwama tu.
Mtu hawezi
Ilikwama.
Eh, fanya.
ishi kwa nyumba mzuri kama hii alafu mimi niteseke na si nikimwomba pesa anisaidie anashinda kusema hana pesa.
Kwani akupatie pesa wewe ni bibi yake ama wewe ni familia yake?
Si ni kama mtoto wangu. Si mimi ni anti yake.
Oh.
Kwa nini hawezi hata saidia mtu? Hmm?
Kuna maanti washaharibika.
Na pesa zake zenye mlichukua mkakaanga.
Sijawahi ona hivyo.
Mbona hujamuelezea mlikaanga? Si pesa zake mlikaanga, ndio maana pesa hazikai kwa huyu mzee. Si kweli?
Nishamwambia ama sijamwambia? Hakuna siku atapandishwa cheo. Ni mimi na yeye hivi.
Nilisikia huyu, umesikia niambia shosho yake mkali mkali. Acha nikwambie sasa ndio kupeleka shosho yako.
Kuna kitu sijaongea. Kuna kitu sijaongea.
Sasa wewe mja hapa. Sasa wewe kwa hiyo nyumba sikutaki kabisa. Unaona?
Utaenda kuishi wapi?
Nataka uende hiyo nyumba ambayo umejenga kule chini.
Mhm.
Uende ukae pale.
Na umejuaje kuna nyumba iko huko chini?
Na ndio bado maswali mimi.
Ah, nikuuliza tu.
Nimesema uende ukae pale na hapa usibebe kitu hata kimoja tu. Unatoka vile ulivyo hivi, toka.
Niende.
Toka nenda kwa ile nyumba ile na ujue kwamba vile vitu nitakujia pale kwa sababu ile nyumba umetumia hela za hawa kuijenga. Umeelewa?
Sawa.
Toka.
Na daktari, si naomba kuingia tu nichukue vitu zangu kidogo ziko pale.
Hamna cha daktari, hamna, hakuna kitu nachukua pale.
Kuna vitu kidogo ziko hapo ndani naomba kuchukua.
Nimesema hivi, nenda. Hamna kitu hata kimoja beba hapa.
Sifai kuingia huko ndani.
Hamna kitu hata kimoja, nenda.
We.
Sasa acha nikamtengeneze huyu. Unajifanya bwiji.
Eh. Wa, bibi yangu ako?
So unauliza nani?
Si alikuwa hapa.
Sasa bibi yako mgani? Unamwona hapa?
Bibi yangu ako wapi wewe?
Unaona bibi yako hapo.
Sijakuongelesha. Bibi yangu ako wapi?
Unamwona hapa?
Bibi yangu ako wapi?
Sasa mimi niko naye.
Bibi yangu ako wapi? Bibi yangu ako wapi?
Najifahamu jeuri. Nenda ile nyumba nyingine iko kule chini. Bibi apate.
Hiyo nyumba ulijua aje?
Unauliza maswali mimi?
Hiyo nyumba ulijua aje?
Nimesema nenda kwa ile nyumba nyingine iko kule chini. Utakuja kule ambayo nimalizie pale.
Bibi yangu ako huko chini.
Mfuate kwenda kule.
Huu ni nini? Simu mtoe nje kama anataka kutoka nje.
Na viatu zangu siko, viatu zangu sichukui, viatu zangu sichukui.
Hamna kitu, hamna kitu nabeba. Nimesema hamna kitu nabeba hapa, nenda.
Nilinunua pombe huko ndani iko wapi?
Ulinunua pombe, hebu toka nje na pombe zako. Ni kama hata hajielewi guys akili yake. We, daktari sasa kutoka hapa tunafanya aje sasa juu?
Hawa katika ulimwengu wao. Naam. Sasa hapa mambo mengine tutafanya nyuma ya kamera. Nitafanya kutoa vitu ambavyo vilikuwa vimepandwa kwa hii boma.
So kuna vitu imepandwa huku.
Kuna vitu, kuna mambo niliwaambia, mambo ni mingi ambayo yamefanywa kwa hii boma. Tutafanya nyuma ya kamera, nitawasafisha, alafu kisha ndio muweze kuchukua hiki chumba. Mnaelewa?
Okay.
Vile tumeagana, tutafanya hiyo mambo mengine nyuma ya kamera. Tunaelewana?
Sawa.
Atusionyeshe watu.
Tusionyeshe watu kwa sababu mambo mengine ya kiajabu ajabu itaanza kushtua watu mle nje, unaelewa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo ndio mambo ambayo tutafanya nyuma ya kamera.
Okay.
Mtaniruhusu tufanye.
Okay. Kwa hivyo tutaifanya kama familia sasa.
Sasa tutafanya kama familia nyuma ya kamera, nitaonyesha yale mambo ambayo yalikuwa sasa yamefanywa kwa hii boma.
Okay.
Tunaelewana?
Sawa sawa.
Amin.
Sasa shukrani daktari, nimeshukuru sana, sijui hata nikushukuru aje, lakini tutaongea tu, haina shida.
Sifa kwa Mwenyezi Mungu, nitamshukuru yake ndiye ametusaidia.
Haya.
Kweli kabisa daktari, hapo umetusaidia. Mungu akusaidie sana. Inaonekana uko na kazi poa. Hata mimi nitakupeleka kwetu, kuna shida kama hiyo. Asante sana kutusaidia.
Hiyo ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kanituma nije kufanya. Umeona wengine wananiita mganga, vile ameniita mganga, wengine mchawi.
Ya, wengine mchawi.
Ila mimi sina kitu ya uchawi, sina kitu ya uganga.
Kweli wewe umetumwa na Mungu.
Hamna mahali ambapo niliwaambia nataka damu. Mimi natumia ile kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameniambia tumia hiki, hicho ndicho kitu natumia. Tunaelewana? Amin.
Amen.
Amen.
Yeah, so guys, kama vile mmeona vile kipindi ilianza, kama hujaelewa so far penye imeanzia hadi hapa penye tumefika, tafadhali unaweza rudi huko nyuma ukaweza kuwatch episode zingine vile mambo tumefanya penye tulianzia tukiwapata kwenye bedroom na kila mahali, ili uweze kuelewa vile kila kitu iliendelea. Yeah, so guys, today haijakuwa kazi rahisi by the way. Tumechoka sana, tumefuatilia kila kitu na zingine hata mimi nimeshtuka tu kama vile nyinyi mmeshtuka, pia ndio mimi nimeshtuka. Yeah, so but si mnaelewa mambo ya daktari. Yeah, sisi ni wenye tumekuwa hapa, hatufai kushtuka kwa mambo anafanya, au maybe ndo anaweza shtuka, but vitu ilikuwa inanishtua hapa ni hiyo majini, watu wanapotea, sijui daktari amefanya aje. Hiyo ndio ilikuwa nashtuka mimi juu pia mimi sijaiona, but so far so good. Mungu ametusaidia hadi tumefika hapa mahali tumefika, na pia juu vitu haijatolewa kwa hii boma, hata mimi siwezi taka kukaa hapa sana. So don't forget to subscribe, like, comment and also share the video. Tuonane siku ingine tujue daktari atatuelekeza tunafanya nini tukipatana. Yeah, so mimi nitaenda tu, kazi yangu hapa imeisha. Asanteni sana kwa kutazama.